Ya, nitaongea na moja kati ya wateja wetu ambao wamepata ujauzito. Halo? Halo?
Hello,
Habari?
salama Daflora, za kwako?
Salama jamani, nimefurahi kusikia sauti yako imechangamka kweli kweli.
Yaani Daflora nafurahi, yaani nafurahi na kushukuru sana
Eh. Unanishukuru nini? Hebu niambie, manake mimi nimeona meseji yako nikatetemeka.
Daflora, vile vidonge ulivyonipa na zile dawa zingine zile zimenisaidia.
Mm.
Sasa hivi ni mjamzito.
Mhm.
Jamani, nilihangaika sana, nilihangaika, nilikuwa na uvimbe, nahangaika, sina ute.
Mm.
Nimekaa ndani ya miaka 11 natafuta mtoto Daflora, nimepata masimango mno.
Wewe.
Nilishafanyiwa upasuaji mara tatu, uvimbe unajirudia.
Mhm. Ulikuwa unafanyia upasuaji unarudi au ulikuwa unafanyia kwa nini ulikuwa unarudia rudia kufanya upasuaji?
Eh?
Kwa nini ulikuwa unarudia rudia kufanya upasuaji?
Kwa sababu uvimbe ulikuwa unajirudia Daflora.
Ah, pole sana. Unaitwa nani?
Naitwa Bupe, niko Mbeya.
Uko mkoa gani? Uko Mbeya?
Eh.
Ah, nimekukumbuka. We ni mteja wetu wa mwanzo sana kwenye vidonge miezi karibia 5 iliyopita.
Yaani natamani hata nikuone, yaani natamani nikijifungua mtoto wa kike labda nimwite Dafilo, nimwite Filo,
Akiwa wa kiume kidonge
akiwa wa kiume nitamwita Kidonge.
au mwite Dong.
Yaani nashukuru sana dadangu, natamani nikuone.
Ya, ndo ninaangalia hapa message ambazo niliwahi kuchati na wewe. Uliwahi kuchukua dawa ya mtoto wako ya mtoto sio wa nani unamlea ya bawasili?
Yeah, nimechukua mtoto amepona na leo yuko anafanya mtihani, alikuwa anasumbuliwa na bawasiri, amepona kabisa na amerudisha hamu ya kula.
Oh. Ni mtoto wa nani?
Yaani
Ni mtoto wa nani huyo?
ni mtoto wa dada yangu naishi naye.
Oh, aise jamani, Mungu akubariki sana. Mimi nakuombea ujifungue. Uvimbe wako ulikuwa sentimita ngapi?
Ala Daflora,
Nasema uvimbe wako ulikuwa sentimita ngapi?
sentimita 13.7.
Do. Na ulitumia vidonge vingapi?
Nimetumia vidonge 12.
Na dawa nyingine zile tulizonazo zinazoambatana na vidonge ulitumia?
Nilitumia ulinipatia, ulinitumia zile dawa nilikunywa na hii vidonge nikaweka vizuri, uchafu ukatoka.
Mm.
Mwisho wa siku naumwa naumwa, nikaenda kupima malaria, nikapima na ujauzito, maana daktari aliniambia hebu pima na ujauzito kwa sababu ni dalili za ujauzito.
Mm. Mm.
Nikapima nikakutwa nayo. Yaani mume wangu amefurahi sana, anatamani yani akuone.
Ulikuwa unapata changamoto gani wakati ukitafuta ujauzito kutoka kwa jamii, familia?
Manyanyaso Daflora, kama unavyojua wanawake tukiolewa, wanaume wanategemea kwamba tupate watoto, alafu unaolewa unakuta unahangaika haupati mtoto.
Mm.
Kwa hiyo unapata masimango, hata wewe mwenyewe unakuwa unajihisi vibaya, kwa sababu lengo nia na madhumuni ni kuwa na watoto, lakini inakuja kutokea kitu cha namna hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima nilikuwa najisikia vibaya.
Mm.
Yaani Daflora, sasa hivi ukiniona na nikuonyesha picha za zamani, sasa hivi nimenenepa.
Mm. Umekuwa mzuri.
Nimekuwa mzuri.
Jamani, nakuombea sana Bupe na naamini utajifungua salama. Sasa kuna kitu nataka ukitumie. Sasa kwa huko Mbeya itabidi labda ununue nikutumie kwenye mabasi. Kama ambavyo unatumiwaga vidonge ndio hivyo utaipokea. Kuna kitu kinaitwa mwani. Ulishai kusikia?
Hapana.
Kuna bidhaa moja yani ni mmea unalimwa Zanzibar unaitwa mwani ambao tunauandaa sisi kwa usafi wa hali ya juu. Kwa hiyo ninatamani upate huo mwani uutumie kipindi hiki ambacho ni wewe ni mjamzito, ukusaidie kukulinda na maradhi mengine, lakini pia kwenye kujifungua ujifungue salama bila operation.
Nitashukuru sana dadangu, naomba nijue ni kiasi gani alafu nitumie.
Usijali, mimi nitakupa kiasi changu free kwa sababu nimefurahi kwanza umekubali nikuhoji nikiwa na kurekodi, lakini pia nimefurahi kwa sababu umepata mimba baada ya miaka yote hiyo ukiwa unatafuta mimba, na zaidi kwa sababu umetuamini ukatumia dawa zetu.
Yaani nashukuru sana Daflora, nakupenda mno, napenda kazi yako unayoifanya, wasaidie na wengine.
Amina, amina. Mungu akubariki sana Bupe, msalimie mme wako na wengine wote, lakini pia wewe umekuwa role model wetu, uendelee kutuletea wateja.
Asante sana.
Ah, okay. Ya mtazamaji, ni kweli alivyosema Bupe ni kwamba kwenye jamii haswa kwenye kwa wazazi haswa upande wa mume, unapoolewa ukakosa mtoto kiukweli inakuwa ni shida. Ni wachache sana wanaelewa, lakini wengine ndio hiyo unapata masimango, azai, oa mke mwingine, tafuta mtoto kabla hujazeeka, vitu kama hivyo havikosekani. Kwa hiyo tunamshukuru sana, ametuamini, ametumia product zetu na sasa soon atakwenda kuitwa mama. Ukiwa na mimba, ukiwa ni mjamzito, tumia Miracle Chai, lakini pia jitahidi upate hii bidhaa ya mwani inayokwenda kusaidia kumlinda mtoto wako. Hautopungukiwa damu, hautopata pressure, hautopata maradhi makubwa ambayo yanaendana na mimba kama kifafa cha mimba na kadhalika, kwa sababu zile zinakusaidia na kwenda kujifungua, unajifungua mtoto salama bila kupata kisu. Nenda kagugo mwani unafanya nini, halafu ukimaliza nipigie simu uniambie nikuandalie kiasi gani nikutumie hapo ulipo. Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi, lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu, kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuguza mgonjwa na kunywa dawa halafu apati hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.